One Day Yes TV Online. Sisi.
Na wasalimu sana ndugu wapenzi kutoka One Day Yes TV. Na leo tuko na exclusive interview hapa na Mr. Grace Dancer. Mtangazaji wako ni Fido Mafunguo, chuma cha reli, gusa unate, mwanaume sikuona michepuko, bila kusahau Sake kama Sake nyuma ya kamera. Na kama ni mara yako ya kwanza kuweza kutembelea channel zetu za One Day Yes TV, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment hapo chini ili wa kwanza kupata video zetu. Na leo tutapiga mastori na Grace Dancer hapa kuhusu lifestyle yake, vile vile changamoto za kazi na faida anaweza kuzipata kupitia kazi yake za udensa na zingine anazoziandaa. Hawa vipi?
Fresh.
Kama kawa?
Kama kawa kabisa.
Wakumuita nani vile?
Grace Dancer.
Grace Dancer. Ndio jina lako la kuzaliwa ama kuna lingine ambalo wazazi labda wamekupanga nini?
Ya, naitwa Grade. Kuona vile napenda sana dance, mimi ni dancer, kwa hiyo nikaweka Grace Dancer, yani Grace Dancer TZ.
Ah, kwa hiyo jina lako ni Grade kabisa. Mimi nikafikiri labda hilo ni jina tu la mitaani hilo Grace Dancer, kumbe ni wewe ndio uliongeza tu makeke hapo nyuma.
Yeah, hiyo ni kweli.
E bana, kuna tetesi nyingi ambazo zimeweza kuzungumzika kwamba wewe saizi unafanya kazi za kuimba, vile vile pia wewe ni dancer. Sijui ni kweli au ni uongo?
Yeah, hiyo ni kweli. Sasa hivi mimi ni dancer pia naimba. Kwa hiyo sasa hivi niseme tu nafanya vyote. Yaani nikipata mishi ya kuimba naimba. Lakini kozi sasa hivi nimeanza udensa ya rasmi kabisa na kuimba. Nimeona kuwa dancer tu, yani nifanye fanye dance hamna kitu hakiendi. Kwa hiyo nikiwa kama Chino Wanaman naweza nikaiti kabisa hapa kambini.
Ah, kwa hiyo umeamua kuweza kufanya kazi za kudance vile vile pia wewe unaimba. Like Chino Wanaman, msanii wa Tanzania.
Yeah.
Ah, vipi turudi kwenye kazi zako. Umesema saizi unafanya kazi za kuimba vile vile pia na kudensi. Hivi ni kazi ngapi ambazo labda umekwisha kuweza kuziandaa?
Ya, niseme by the way ni kazi tatu. Kazi ya kwanza ni ile inaitwa Grade Dancer. Ina maana nikisema tuende kushoto, rudi kulia, wanaitikia Grade Dancer. Ina maana kazi ya kwanza. Na kazi ya pili ipo inaitwa Ego. Ina maana saluti, heshima. Kazi ya tatu inaitwa Diamaza. Lakini hizo kazi mimi sijaposti hata moja, ila kazi moja imevuja kufuatana mashabiki wamependa kazi yenyewe, wameikubali. Ina maana wame appreciate. Waingereza wanasema hivyo.
Ipi hiyo?
Si nimekutajia nayo mwanzo, unaweza ukaikumbuka.
Ndio ile Grade Dancer.
Ile kazi ile watu wanaikubali. Sema tu sijaposti hata kazi moja kwenye YouTube channel yangu, bado na promote dance zangu nini. Siku ambayo nikianzaga kazi rasmi, sijui ni post niachie ngoma hata moja. Ya ndo siku ambayo watu watanipokea vizuri kwenye industry ya muziki wa hapa kambini na Marekani na kadhalika huko. Kwa sababu tayari mimi channel yangu ambayo nilikuwa nayo iliibiwa. Kwa hiyo kuna mtu ambaye alihaki.
Ndio.
Kwa hiyo ikaenda hivyo. Ila sasa hivi kuna channel ambayo nimefungua mpya bado naipambania. Ikifika views za kutosha na subscribers za kutosha mimi naanza kazi. Ndio maana unaniona kwenye industry ya muziki wa kuimba bado na promote promote, naimba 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 naimba, lakini mpaka sasa sijaanza kazi ya kuimba rasmi kabisa, yani kuachia kazi zangu ziende. Ya, ila watu wananiuliza utaweza utaweza? Mimi nawaambia wasubiri, wasubiri ngoma zangu zinakuja. Kwa kila msanii atahitaji collab na mimi. Nitakuwa kama Chino Wanaman, ina maana kama ni Nyago atadensi kwenye ngoma yangu, Follow atadensi, si wenyewe wananichukua kwa kudensi, ni densi.
Ndio. Ndio.
Na mimi naimba na wenyewe watadensi tu. Yeah.
Watadensi kwenye ngoma zako.
Watadensi.
Una uhakika?
Wizgenge Franksio. Rich Kelo, wote madensa wanachapa dance yao. Madensa wazuri sana wale.
Kweli kabisa. Unaamini vipi katika maamuzi yako ya kuimba vile vile na kudensi? Maana wapo watu ambao wanasema kwamba hutoweza kwa sababu mpenda viwili siku zote kimoja lazima kimwanguke. Watu kama na hao wapo ambao wamecomment kuwa Grace Dancer hawezi kazi aliyakuwa kuimba huku akiwa ana dance, lazima tu kimoja kitampokonyoka hapo. Sasa wewe sijui unaweza ukajibuje hao watu?
Ya, nitasema tu by the way hawapendi maendeleo. Umesikia wapi dancer wa hapa kambini anaimba na kucheza wapi? Niambie tofauti tu na mimi. Ni nani?
Tukija kuzungumzia kama Baba Kaila, sijui unamfahamu?
Baba Kaila namfahamu.
Ya, kuna maneno ya shombo ambayo ameongea Baba Kaila. Tukiongelea YouTube pale kuna interview amefanya Baba Kaila. Ni kwamba alisema wewe hata umpe kitu gani, sijui iwe gari iwe hela, hawezi kushiriki kwenye video yako. Wewe kama mtu wa dance na yule Baba Kaila si mwanako yule?
Ya, Baba Kaila ni mwanangu, yani kifamilia kabisa. Sema tu mtu anaongea hivyo ili kupata ile brand, kukuona ameisha kabisa kimziki. Ataongea nini ili aende, atafanya nini ili watu wamuelewe tena. Kwa hiyo watu washamchoka.
Ya, ni lazima atafute kiki kama hizo ili aende, ili watu wamfuatilie tena. Kwa siwezi nikambishia maneno kama hayo. Ni kweli anaweza kaniongelea vibaya. Ya, ipo kweli kabisa.
Unapoongea Baba Kaila kaenda unamaanisha nini?
Namaanisha kazima. Ina maana hana upepo tena, ina maana ameisha kabisa, hana idea za mziki. Ya, ina maana sasa hivi tu nimuongelee tu, yani ukiingia kwenye masuala ya ulevi utamkuta Baba Kaila namba 1 hapa kambini. Kwa kwenye mziki tena anatafuta zile plani ili za kuiti hapa kambini. Ya.
Basi poa. Yeah, lakini kikazi kabisa tukiongelea kidensa, wewe na Baba Kaila kabisa, hilo swala unalionaje kabisa kwenye udensa wako unavyo dance wewe kama Grace Dancer na Baba Kaila? Je, mpo sawa ama kuna utofauti?
Utofauti lazima uwepo mzee. Hata kuku na bata kuna utofauti. Ya, niseme tu Baba Kaila ni vile yeye ameanza mziki mapema. Pia Baba Kaila ana ujuzi kunizidi mimi. Ya, Baba Kaila ni dancer mzuri tu. Mpaka madensa hapa kambini tukubalike. Alianza kukubalika mpaka akasababisha yani madensa wawe na jina hapa kambini. Ni Baba Kaila, siwezi nikambishia. Lakini mtu ukimpa heshima sometime ajibrand yeye mwenyewe, ajiheshimie mwenyewe. Kwa akiniongelea vibaya lazima na mimi nitengeneze mazingira tu ya kujishusha. Kwa hiyo mimi siwezi nikajipandisha kwenye mamedia, kwa hiyo nimtukane. No. Mashabiki wenyewe wanajua kama Baba Kaila ni mtu wa aina gani sasa hivi. Ya, wanashindwa hata kumchukua hata kwenye tamasha nyingi, kuona vile hali yake imeharibika sana. Kwa hiyo ni mambo ya ulevi anaweka mbele, kwa hiyo kazi tena afanye kazi vizuri. Mpaka sasa hivi Baba Kaila ana madensa tu, yani ni madensa wawili na alikuwa na madensa 15. Kwa hiyo sasa hivi Baba Kaila niseme tu siwezi nikamwongelea vibaya, sema tu yeye mwenyewe ndio anatafuta kiki. Ya, nilikuambia kuna nini? Kuna kuku na bata na kuna ng'ombe na mbuzi.
Na bata. Yeah.
Kwa hiyo linganisha hayo mambo.
Basi poa. Umesema kwamba Baba Kaila amejaribia jina mwenyewe kiasi cha kwamba saizi ameingia kwenye sanaa ya ulevi sana, kitu ambacho kimemfanya mpaka ameweza kupoteza tupu yake nzima, imebaki na wasanii wawili. Si eti?
Hiyo ni kweli.
Hivyo umebaki na wasanii wangapi ambao uko nao mpaka sasa hivi?
Mimi wasanii ambao ninao ni wasanii 10. Ya, ila ambao wanafanya kazi kabisa ni wasanii 4. Ya, kwa sababu mimi nakuwaga na mikakati kweli. Ukija hivi na kulefti, ukija hivi na kulefti. Wanawake ni wengi, watoto ni wengi kwenye kundi yangu. Ya, bila kusahau zile kundi ndogo ndogo ambazo naziweka, sijui hii hapa inakaa hapa, hii hapa inakaa kwenye show, hii hapa ni challenge. Ya, hizo zote zipo. Sema tu wale ambao wanafanya kazi ni kama watu 4 tu. Ukiangalia challenge zetu nyingi utakuta madensa 4, aidha wawili, aidha watatu. Ina maana tukisema eti Afro dancer yote ikae hapa, blaza, hapa ni padogo.
Padogo. Kwa mpo wengi.
Tupo wengi kabisa. Madensa ni wengi kwenye Afro dancer.
Mpo kama takriban wangapi?
Madensa nikisema madensa wa Afro dancer ni wengi sana, lakini Grace Dancer team ni watu 10. Afro dancer inaweza ikajaa hapa. Ya maana yani sina idadi kamili kichwani kabisa.
Kukadiria tu inafika hata 100 au
Tuone. Wanafika 200.
200. Da, kumbe ni wengi. Vile vile pia kuna neno ambalo uliweza kuongea kwamba Baba Kaila ni mtu ambaye alianza mziki kabla yako. Kiasi cha kuwa yeye ndo kama presenter wenu mkubwa hapa kambini kwa madensa, maana ni mtu ambaye tayari alijitengenezea jina toka hapo awali, lakini kwa sasa tayari amekwisha kujichanganya. Sijui wewe Baba Kaila unamkubali au vipi? Kwa kuwa ndo mtu ambaye amewawakilisha nyinyi madensa toka hapo awali.
Kwanza wewe unamkubali Baba Kaila? Wewe mwenyewe unamkubali?
Ya Baba Kaila mimi namkubali. Namkubali.
Sasa kama unamkubali, na maana wewe ni shabiki yake, kwa hiyo tuache kumuongelea. Hata chochote kile ambacho nitakisema hapa, the first tu wewe mwenyewe uta dislike hilo jambo, kwa hiyo hautopenda kabisa.
Unajua unaposema shabiki kuna kumkubali mtu na kumshabikia mtu. Mimi nakubali kazi aliyoweza kuifanya hapa kambini kuwakilisha madensa.
Basi poa, hata na mimi kuna watu ambao wanakubali kazi yangu ambao niliweza kuwakilisha. Maana ukiangalia ma legend hapa kambini na mimi nimo. Sema mtu hawezi akakuwa legend mwenyewe na itotokeaga.
Ndio.
Lazima ma legend wawe hata wawili watatu, hiyo inaongeleka. Lakini tofauti na hivyo Baba Kaila tuachane nayo. Kwa hiyo nikimuongelea sana hapa kuna watu wanafuatilia hii interview itaenda mbali. Itafika mpaka India, China, Marekani, Kanada.
Ndio.
Kwa hiyo watu mashabiki zangu na mashabiki wa Baba Kaila wanaangalia kitu gani ambacho nitakiongea hapa. Kwa hiyo ni lazima sisi tuongee mada nyingine, tuachane na Baba Kaila kabisa. Kwa ndio hivyo kabisa.
Yeah. Basi poa, umesema kuwa sijui ndio ulio kumtoa hata na Afande Piano.
Afande Piano sijamtoa ila nimempush. Ina maana alianza mziki Alianza mziki tu siku ambazo, yani miaka ambazo zilipita, yani kabla ya so hata kabla yangu, ina maana baada ya yani sio, yani sijui nikuelewesheje hapa. Ina maana ilikuwa baada ya yani mimi kuanza mziki, ilipita kama miaka 2 yeye naye akaanza mziki. Kwa hiyo baada ya kufeli kabisa kimziki, nikamchukua mimi akawa kwenye kundi yangu.
Ndio.
Ya, baada ya kukaa kwenye kundi yangu, ina maana kipindi cha nyuma alikuwa anacheza na Follow, baada ya kuachana na Follow nikamchukua mimi. Ya, ndipo hapo hapo akapata akili ya kusema eti bwana, mimi naweza nikajibeba mimi mwenyewe. Na kama nitajibeba mimi mwenyewe, kwa hiyo Grace Dancer, yani ikawa kama mashindano sasa. Hapo hapo mambo ya kushuti video yalianza, sijui kila video kuonekana, Afande Piano akaonekana, na niseme video ambayo ilimtoa ni Bilombe na ile ngoma ya kina Young G sijui DM moja na Bilombe ile sijui watani wa jadi ile ngoma ile. Kwa hiyo niseme tu ndo hivyo, niseme mimi nimempushi, sijamtoa Afande Piano, nimempushi kimziki. Ila ambao niliwatoa ni Dogo Zu na Feti, Young Chata,
Ulikuwa nami Fido Mafunguo, chuma cha reli, mwanaume asiyekuwa na michepuko, ukipenda uniite kijana mdogo. Nyuma ya kamera niko na Sake, bila kusahau One Way from America. This is One Day Yes TV, na kamera yako ya kwanza kuzungukia channel zetu One Day Yes TV, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment hapo chini. Ciao.
One Day Yes TV Online. Sisi.